Moja kwa moja mpaka maskani hapa ya mashabiki wa Simba Sports Club. Hii hapa ni Lokoma TV, mimi naitwa Gama Clinton. Tupo hapa kupiga story kuhusiana na yote yanayohusiana na michezo. Nipo na shabiki kindaki wa Simba. Mambo vipi ndugu yangu?
Salama, hali vipi bwana ndugu yangu?
Safi ndugu yangu, kwema?
Kwema kabisa, namshukuru Mungu.
Jana mmefanikiwa, mmechukua pointi 3, lakini kuna baadhi ya wachezaji wanasema kabisa hawa inatakiwa waondolewe. Mfano Saido, watu wanadai kabisa kwamba wamemchoka japo jana amepata goli. Unazungumziaje hilo jambo? Kwa sababu watu kama vile wamemchoka.
Kwa sala la Saido, ujue sisi washabiki kila mtu ana maono yake na jinsi ya kuona jinsi mpira ulivyo, lakini kwangu mimi binafsi, kwa sababu mimi ni mchezaji mpira naujua na nishacheza mpira kwa kiwango kikubwa, mtu kama Saido ndani ya Simba, kwa sababu naona vijana bado hawana msaada kama Saido anavyocheza.
Wewe hutaki aondoke kabisa kwenye klabu ya Simba?
Mimi kama kiongozi, Saido apewe tena miaka miwili.
Kiongozi wa Simba na shabiki wa Simba. Labda nikuulize, labda kwa jinsi ambavyo kocha Benchika alivyokuwa anaiongoza Simba Sports Club na ameingia Mgunda, labda tofauti iko wapi? Mbona sasa hivi Simba Sports Club inapata matokeo?
Yani utofauti uliokuwepo Mgunda na yule nini, kuna vitu kidogo wanazidiana na yule nani Benchika aliondoka.
Shida ilikuwa nini? Kwa nini?
Alikuwa hawaamini vijana, lakini Mgunda hawa wanawaamini hawa watoto. Watoto na machua ni wazuri, wakipata gemu nyingi wanapata uzoefu mzuri na wanacheza vizuri. Tatizo hawa wenzetu wageni wanaokuja waoga, wanaogopa, lakini Mgunda anawajua watoto wetu hapa walivyo.
Au ni kusema kwamba labda Mgunda atakuwa na bahati sana kwenye klabu ya Simba Sports Club?
Hakuna, hana bahati, yeye ni mjanja, anawajua wachezaji wa kibongo walivyo na anajua huyu apewe muda gani ili aweze kuperform. Sumona akina Balua, akina Chasambi wanapewa nafasi, wanafanya vizuri, ni wachezaji wazuri, wanatakiwa wapewe muda. Ndio hicho wanachofanya, lakini wenzetu wazungu waoga, wanaogopa, wanaamini sana mapro. Mapro ni wazuri, wana machua mechi, ila wale vijana nao vile vile inatakiwa wapewe nafasi.
Sema inasikitisha sana. Hivi kwa sasa hivi Simba Sports Club kweli ni ya kugombania nafasi ya pili na timu ndogo kama Azam, unahisi ni sawa?
Ni mpira, ni sawa, ni mpira, kwa sababu tunaona hata huko duniani mpira unavyochezwa, kwa sababu nafasi ya pili ya tatu kugombania sio mbaya.
Hapa ni kulaumu viongozi sababu wamebugi kutuletea wachezaji ambao mpaka sasa hivi unaona hawaja perform.
Yupi wa kulaumiwa sasa ambaye wewe unamuhisi, ambaye unatakiwa waambie Watanzania wakusikie kwamba kiongozi huu simtaki kwa sababu amesababisha msimu huu hatujafanya vizuri?
Yaani naweza kuongea, yani sababu kuongezea uongozi kwa klabu ni mwenyekiti. Yaani sehemu yote
Ambaye ni nani? Ambaye ni nani?
siwezi kumtaja, lakini mwenyekiti anajulikana, sawa? Yaani mwenyekiti ndio mwenye shida kwa sababu wewe ndio uliruhusu vitu vyote vya usajili msimu huu mpaka matokeo mabovu yanapatikana. Sababu mwezi kurupuka, bora tungebakia na wale wale akina Baleke, tuendelee na wale wale, afu dirisha kubwa tungefanya usajili.
Sasa labda kwa jinsi ambavyo kocha Mgunda anakiongoza kikosi, sasa msimu ujao mchezaji gani ambaye unahisi anatakiwa kuondolewa sasa hafai kwenye klabu ya Simba?
Siwezi kusema mchezaji gani hafai, wao ndo wanajua wapi tumepotea na wapi turekebishe.
Wewe umeridhika kabisa na kikosi cha Simba Sports Club?
Mimi sijalizika nacho. Narudi pale pale, yani katika usajili wa dirisha hili, dirisha dogo tumebugi kuwatia wachezaji wale ambao wameleta hawajafanya chochote cha maana ambacho unakiona wewe. Ndio maana Mgunda akaja kurekebisha. Kaona wale hawezi kuwatumia kwa sababu tayari ushapotea. Anachukua vijana ambao tayari wana uzoefu na ligi na wametoka kwenye ligi ya Tanzania ndio wanawachezesha. Lakini tatizo liko moja, asiwachezeshe sana wale peke yao. Unaona jana alivyochanganya, huwezi Kanuti ukamweka nje, huwezi kumweka nani Onana ukamweka nje. Lazima wachanganyie na watoto wale. Angalia jana alivyochanganyia kipindi cha pili, ulionaje? Magoli yote yamepatikana kwa sababu yeye mkongwe yupo, anajua jinsi gani ya kuwapunguza, jinsi gani ya kuingia.
Ilikuwa ni moto
Hapa nikiingia lazima atapigwa foul.
au ilikuwa ni bahati tu ya.
Bahati yule ni mzoefu, yani nakwambia Mgunda ajirekebishe, asiwaamini sana wale vijana hawana ndio wachezaji wazuri, uzuri wao unakuja kutokana na wale akina Saido, wakina nani Onana, unajifunza pale.
Sasa mbona mashabiki mnamwamini sana Mgunda lakini uongozi kama vile bado haujamkubali, haujawahi kumpitisha?
Tunamwamini kwa sababu yeye ndo anaitengeneza ile timu kidogo, anajaribu lakini bado haijawa katika ubora ambao tunautaka sisi.
Kwa hiyo kwa maoni yako labda Simba wamwachie Mgunda sasa aendelee kuiongoza labda mpaka miaka hadi miaka, yani kwa jinsi unavyoona.
Tusifichane bwana, mimi lazima niwe muwazi. Mgunda hawezi kuiongoza timu, si Simba kubwa sana, timu ya duniani ile. Lazima tutumie kocha, na tunaposajili kocha mgeni ambaye wa kiwango cha kimataifa kama alivyokuja Bachika, ina maana tumpe na wachezaji gani anawataka.
Shida ya Mgunda sasa itakuwa nini hapo? Labda hana elimu.
Sio elimu, yani Simba ni kubwa zaidi yake yeye.
Ndio.
Yeah, yani Simba ni kubwa, huwezi kusema Mgunda ataimudu Mechi za kimataifa zote haiwezekani.
Labda changamoto yake itakuwa labda kwamba hana uzoefu, kwa sababu tunamuona labda kwa sababu yuko Tanzania hapa, labda hana uzoefu.
Tatizo pale Simba kuna umimi. Yaani mimi naijua vizuri sana Simba. Vizuri sana. Uwezi ukamwacha wewe Mgunda ukamweka out ukamuingiza Matola. Vile vile tofauti. Yule Bachika kekana Mgunda pale. Unamtoa Mgunda unampeleka timu ya wanawake. Una akili timamu wewe? Na yote sisi tunajua michezo yao wanayocheza pale, sisi tunajua, lakini tunanyamaza kwa sababu sisi hatuwezi kuongea.
Kwa nini hamjawahi kuandamana hata siku moja mkaonyesha kwamba,
Vijana sisi wanatujua kina Kasimu, kina nani wanatujua moto wetu sisi. Tumepumzika sababu tuna watoto sasa hivi, tuna familia, maisha ya mpira naona hayana faida kwetu sisi. Wananufaika wao, sisi tupo.
na watu wanadai kwamba sasa hivi hamsikilizi kabisa michezo, yani mmeichukia sana vibaya mno?
Hatuwezi kuwa siko kama wana michezo, lazima tusikize michezo. Hata kama Simba ikiwa mbovu siwezi kuhama. Hata ikiwa vipi michezo bado mimi iko kwenye damu. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuacha kuipenda Simba, nitaendelea kuipenda. Tusema viongozi mo wakae na uongozi sasa hivi wasilete ujanja ujanja wanaoleta sasa hivi, watuletee wachezaji, watie pesa.
Sema kuna mchezaji mnamvizia sana kutoka kwa wapinzani wenu, Stephane Aziz Ki. Unahisi labda kama ataingia kwenye kikosi cha Simba Sports Club anaweza kaleta mapinduzi makubwa kwenye kikosi hicho?
Aziz Ki siwezi kusema ni mchezaji mzuri, mbaya, mchezaji mzuri, lakini nadhani tuelekeze tu sehemu nyingine. Kwani tugombanie mchezaji huyo? Kwani wachezaji dunia nzima na wachezaji wengi sana kuliko hata Aziz Ki. Kwani tuje tugombanie tuonekane sisi hatuna pa kwenda?
Labda sababu itakuwa ni hela, labda hela ni ndogo labda kwenye klabu ya Simba.
Simba ina hela, inaweza kuleta mchezaji wa gharama kuliko Aziz Ki. Kwani tugombanie mchezaji huyo huyo wakati wachezaji wapo dunia hii na wachezaji wazuri, kwani tusichukue huko?
Ahmed Ally lakini amesema kwamba namuhitaji yule.
Sasa yeye Mohamed Ally yeye kasema kama yeye, lakini sisi kama viongozi wapambane, wachezaji wako wengi, kwani tugombanie mchezaji? Watangazaji, yani kama mnataka kutuchonganisha na Yanga, lakini sisi sasa unaposema itatuuma au unajisikiaje?
Kwa nini sasa?
Mimi nitajisikia kawaida. Mbona miaka minne sisi tumesherehekea, wao walikuwa wanafanya nini?
Watu sasa hivi wamekaa kimya sana, wamekaa ndani.
Wamekaa, tumekaa kama wao walivyokaa miaka minne. Sisi tumekaa miaka minne Simba mabingwa.
Ndio.
Kuna Yanga liama Yanga.
Ndio.
Si wako mpaka leo, na sisi tutavumilia, ndio wakati wetu sasa kuvumilia, tuvumilie. Tuipende Simba yetu, tupambane kwa shida na raha, tuangalie mbele tunakwenda vipi.
Kama hali itaendelea hivi, utaendelea kuwa shabiki wa Simba?
Mimi siwezi kuacha, nina kadi. Au nikuonyeshe kadi mzee? Mimi siko kijiweni kiwasiwasi. Unaongea na mtu ambaye mwenye kadi kabisa. Umeona hii kadi yangu?
Ndio.
Mimi mwanachama halali, sio leo. Kadi anaijua hii kadi.
Ndio.
Anajua mimi wa mwaka gani. Na imelipiwa hii.
Imelipiwa hiyo. Sio ya kugushi.
Sio ya kugushi. Ingia hata kwenye internet utaona.